Mtazamaji, serikali ya kitaifa imezindua mpango wa kunyunyiza dawa ya kuangamiza mbu kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Zoezi hilo limeng'oa nanga katika kaunti ya Busia na litaendeshwa katika kaunti za Kisumu, Kirinyaga na Kilifi ambapo kuna visa vingi vya maambukizi.
Mshauri katika uongozi wa kongamano la kukabiliana na malaria barani Afrika, Dr. Willis Akhwale amesema kwa asilimia 39 wenyeji wa kaunti ya Busia wanaathirika na ugonjwa wa malaria ambao unatokana na mbu. Akiongea katika eneo la Kiriamiti na ubunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, wakati wa hafla ya kitaifa ya kuzindua teknolojia hiyo ya kunyunyuzia dawa, Dr. Akhwale amesema kwa Wizara ya Kitaifa ya Afya, ile ya kaunti ya Busia pamoja na kikosi cha vijana wa kukabiliana na malaria kilichozinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta mwaka jana watashirikiana ili kuhakikisha kuwa wanapunguza malaria.
Na najua kumekuwa na ile mpango ya kunyunyiza sehemu za mbu kuzaana, lakini kuna sehemu kadhaa ambazo hatuwezi fika, sehemu ambazo ni kama msitu, sehemu kubwa katika nyika pale kuna wanyama na nyoka, na tukalete teknolojia hii ya drone. Na huu mpango vile vile tunashirikiana na ile jeshi ya kupambana na malaria ambayo ilizinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta mwaka jana mwezi kama huu.
Aidha, Dr. Akhwale amekariri kwa mbali na kutumia mitambo ya droni, watashirikiana na vijana husika ili kunyunyuzia dawa hiyo ya biolarvicide katika maboma yaliyoko maeneo hatari.
Hawa vijana wetu wa Malaria Youth Army wataenda katika maboma ili kuwaelimisha wananchi hii dawa ambayo kwa kimombo tunaita biolarvicide sio kemikali yoyote ambayo inaweza dhuru afya ya binadamu. Kwa hivyo tunatarajia tufanye round moja, alafu mwezi baada ya uchaguzi kwenda mwezi wa Agosti tutarudi tena.
Wamefichua kwa mpango huo vilevile utaendelezwa katika kaunti nne nchini zikiwemo Busia, Kisumu, Kirinyaga na Kilifi ambazo ziko katika hatari ya maambukizi ya malaria.
And he said if we test the 200 people here, about 20% of that 200 people will be positive. They might be walking around, they will be positive for malaria. So I think this initiative is just the beginning of an initiative we want to do around Kenya, where malaria is very endemic, and make sure over time we try and meet the government's vision of making Kenya malaria free.
Na tutafanya kampeni kama hii katika kaunti ya Kisumu, kaunti ya Kirinyaga na kaunti ya Kilifi vile vile.
Wakati huo huo, mshirikishi wa malaria katika kaunti ya Busia Dr. Luoch Onyango amesema kwa kaunti ya Busia inasajili idadi kubwa zaidi ya malaria na sasa mpango huo utasaidia kupunguza, kauli ambayo imeungwa mkono na baadhi ya maafisa wa afya nyanjani.
Kwa ile wagonjwa wanakuja hospitali kila siku, ile inaitwa OPD attendance, 40% huwa wanakuwa na malaria. Wale wagonjwa wanaenda kwa ward 13% wanakuanga na malaria, ile inaitwa severe malaria. Malaria bado inaua watu wetu.
Kuna mosquito wengi sana katika area hii. Ni kwa sababu ya maji ambao inapita hapa na ni maji ingine huwa inasimama. Hiyo ndio maana unaona kwa area hii malaria iko juu zaidi.
Mama wajawazito wakiambukizwa na umbu huwa inawamaliza, inamaliza, inapea kinga yao inakuwa chini.
Mnaweza pima malaria, mnatibu mtoto. Baada ya kumaliza dose one week tena unapata mtoto tena ni mgonjwa.
Kaunti ya Busia ni mojawapo ya kaunti ambazo zinaathirika zaidi na maambukizi ya malaria kote nchini, na sasa kupitia kwa juhudi hizi huenda suala la maambukizi haya ama kiwango cha malaria kikapungua. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mbunge wa Mlima Elgon Fred Kapondi.